Tukiangazia mengine ni kwamba naibu mkuu wa wafanyikazi katika serikali ya kitaifa Eliud Owalo ametangaza kwamba serikali itafanya kila iwezalo kuhakikisha bei ya ngozi kutoka nchi ya Kenya imeimarika ili kufaidi wafugaji haswa kutoka kaunti ya Narok. Akizungumza alipoongoza msafara wa utendakazi kutoka afisi ya Rais, Owalo alijuta huku kunradhi.
Hii jimbo letu
Asante, asante, asante. Nafikiri mimi na Owalo tumeset out aomonu.
Naa sawa nikiponu inakata anya. Bwana.
Na yeye anatoka sub county ambayo ina
Jana maandamano ilikuwa hapa, haikuwa maandamano ya bure. Wakulima wamekosa namna ya kuuza ile mazao ambayo walikuza kupitia ile fertilizer. Si itakuwa ni vibaya tukisaidiwa kupata fertilizer alafu baada ya kuvuna kupitia ile fertilizer imetoa mazao mingi na tukose soko?
We want to ensure that the Ewaso Ng'iro tanning facility attains optimal capacity utilization level so that we are able to process the hides and skins here and also eventually even turn the output into shoes, manufacturing of shoes within the county.
Tunataka hii airport kwa sababu wale wazungu wote ambao wanaendanga hizo airstrip, tunataka sasa wao wakitoka Mombasa wanaweza kuja hapa, alafu wa vijana wetu wale wako Mara wanaweza kuwa wanapata biashara kwa zile cruiser zao, wanakuja picking and dropping.